Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
na kuongeza faida
Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up,
Leo tuko katika kaunti ya Kiambu, tunamtembelea Michael na Pauline Murito.
Michael ana greenhouses tatu na kwenye greenhouses hizi anapanda nyanya.
Lakini nyanya zake zimedhoofika na Michael hajui kwa nini.
Naam, ndio maana tumefika hapa ili tuweze kujua shida iko wapi. Mpelelezi Tony, wewe waona kama hii itasaidia?
Bila shaka hii itasaidia kabisa. Haya basi madamu, twende upelelezi.
Nifuate. Kutana na wakulima wetu Michael na Pauline Murito, wana watoto watatu akiwemo Sami.
Shamba lao liko kwenye ukanda unaotesha majani chai katika kaunti maridadi ya Kiambu.
Hey Tony, nadhani utakuwa uboreshaji wa kupendeza.
Jambo.
Nzuri sana.
Bwana Michael, habari?
Pauline, habari ya leo?
Nzuri. Habari Pauline.
Habari yako?
Nzuri. Vizuri sana kuwa hapa.
Karibuni.
Asante sana.
Haya basi tuonesheni shamba.
Karibuni.
Aha, na kuna kivungulio
Kuna shamba ndogo ya jikoni, makabeji ya kupendeza
na wana ng'ombe wanne
na ekari 3 za chai.
na banda la kuku wa kienyeji. Shamba maridadi kweli.
Nakwambia shamba, Mumetengeneza shamba kweli, eh?
Ndio.
Mnataka tuwasaidie vipi?
Kuna ugonjwa hapo kwa nyanya, ningependa kujua ni nini shida, na pia kwa ng'ombe wangu naona maziwa yake saa zingine inaenda inapungua. Pia ningependa mnisaidie venye inaweza ongezeka.
Vizuri, bora tuwaite wataalamu wetu.
Na tukite hema tuwe tayari kuanza kazi. Karo, shamba lao Michael na Pauline bila shaka liko sawa.
Naam, na kama kawaida sisi tuko na mawaidha kadha wa kadha tunataka tuwaambie
Tutakuwa tukiona jinsi ya kuongeza utoaji wa maziwa kwa kuboresha usafi wa mifugo.
na kupata zaidi kutoka kwa kuku wako wa kienyeji kwa lishe iliyolengwa.
Lakini kwanza kwa pamoja tutashughulikia nyanya zao kwenye greenhouse.
Naam, wakati Tony atakuwa anaangalia mnyauko wa nyanya ama bacterial wilt, mimi nitaingia kwenye greenhouse. Naenda kuangalia kuvu la late blight na wadudu wa Tuta absoluta.
Haya basi Karo, tuonane baadaye.
Kazi kwanza.
Haya.
Kupanda mboga mboga kwenye kivungulio ni njia nzuri ya kutengeneza pesa. Hata hivyo, wadudu na magonjwa wanaweza kuwa tatizo kubwa sana. Nyanya za Michael hazina mwonekano mzuri, na hivyo nimemwalika Sami kutoka Osho kuja na kuona ni nini kinaweza kufanyika. Twende tukakutane naye. Inaonekana Sami ameona matatizo makuu matatu. La kwanza na la hatari sana ni kuvu la late blight.
Shida ya baridi kwenye nyanya, kwenye matawi, utaona matawi yanaungua kiasi hiki. Alafu pia ukienda sana utakuta pia matunda yako yanaungua kiasi hiki. Na shida hiyo ikienda zaidi unakuta mpaka mmea wenyewe unakatika, inasambaa kwa haraka sana. Waweza kuwa ulikuwa na mmea leo, kesho ukija asubuhi hamna.
Hili ndilo habari mbaya. Hebu tuone nini kingine Sami amegundua.
Nimeshapata kwa hii shamba ni ile tulisema ya Tuta absoluta. Na hii shida ndiyo unakuta wadudu wanakula matawi na njia hii. Utakuta kwamba ile rangi ya green ya tawi imeenda. Wakati hiyo yote itaenda, utakuta mmea utakuwa na shida sana ya kutengeneza chakula na matunda hayatakuwa makubwa. Vile vile huyu mdudu tu ambaye anakula matawi haya ataenda adunge matunda yako ya nyanya na utakuta matunda hayo hayataenda kwa soko.
Sawa, kama hili sio mbaya sana, Sami amegundua tatizo la tatu kwenye nyanya.
Ya yule mdudu anaitwa white flies, na hawa ndio white flies. Unaona vile wako wengi, alafu yanafyonza ile maji inatokana ndani ya mmea, na kwa hivyo mmea, chakula ambayo ulikuwa umevuta ama umetengeneza, huyu mdudu wa white fly anaweza kuchukua. Kwa hivyo huyo mmea ama huo mmea unaweza kuwa ni mnyonge, ni mdhaifu. Atakuletea pia ile shida ambayo tunaita soot mold. Matawi yako yanakaa meusi.
Wadudu wote hawa? Sidhani kama nyanya zilipandwa kwa njia sahihi ili kukinga wadudu na magonjwa kama late blight kukolea.
Sasa Bwana Murito angefanya nini ili hii shida haingefika mahali imefika?
Ukiangalia vile amepanda nyanya zake, spacing ama kuachana kwa mmea kwenda hadi mwingine, amekaribiana sana. Ameweka tu futi 1. Yafaa iwe angaa futi 1.5, ndio mimea iwache kuwa imeingiana sana. Kwa hivyo hizo spore ama ule ukungu wa hiyo baridi unaweza kusambaa haraka kwa sababu mimea tayari imeshikana.
Hivyo ni vyema kupanda kwa muundo wa zigzagi, ukiacha sentimita 60 katikati ya kila mshororo na sentimita 45 katikati ya kila mmea. Lakini kuna kitu kingine ambacho Michael angelikuwa amefanya ili kuepuka late blight.
Na sisi kama Osho Chemicals tunayo suluhu ya shida hiyo ambayo tunaita dawa hiyo tunaita Mistress.
Mistress.
Mistress. Hii ndio dawa ambayo inazuia na kuponya baridi kama itakuwa imeingia kwa nyanya wako. Dawa hii inazuia na inaponya.
Jaza bomba au knapsack kwa lita 20 za maji. Ongeza gramu 40 au vijiko vya chakula 4 vya Mistress. Changanya na fanya upulizaji wa mbolea majimaji au folia mara moja kila wiki 2. Je, vipi kuhusu whiteflies?
Sisi kama Osho Chemicals tunakupatia suluhu. Dawa ya kwanza inaitwa Nimbecidine. Dawa hii imetokana na ule mti wa mwarobaini. Kwa hivyo hii ukiwa mwarobaini itakusaidia hiyo shida ya dawa kuzoewa kuondoka. Unakuta dawa hii ya Nimbecidine inazuia kutoka kwa kiwango hiki cha mayai kwenda kiwango hicho kingine. Na unakuta sasa white flies wanashindwa na mambo ya kuzaana na kukua kwa wingi. Nayo hiyo dawa nyingine ambayo ndakuletea ya tatu inaitwa Final Flight. Dawa hii ni systemic, kusema inaingia ndani ya mmea na yale maji ya mmea huo yanakuwa makali. Kwa hivyo wakati white fly anaenda kufyonza hayo maji, unakuta white fly ama huyo mdudu anaanguka hapo mara moja kwa sababu maji hayo yamekuwa ni sumu.
Ongeza mililita 60 ya Nimbecidine na gramu 8 au vijiko 2 vya chai ya Final Flight kwenye bomba. Jaza bomba na maji lita 20, changanya, kisha pulizia mara moja kila siku 14.
Shida nyingine ya tatu ambayo tumeongea na tumeona kwake ni ile watu wanaita Tuta absoluta. Huyo ni mdudu ambaye anakula matawi na kwa kiwango kikubwa huwa anadonadona matunda. Na sisi kama Osho tunayo suluhu ya shida kama hiyo. Dawa inaitwa Vapcomic. Kumbuka wadudu kama hawa tulisema wana tabia ya mazoea ya dawa, na ndiposa tunalete tunachanganya na Nimbecidine.
Ongeza mililita 100 za Nimbecidine na lita 10 ya Vapcomic kwenye bomba. Jaza bomba na maji lita 20, changanya, kisha pulizia mara moja kila siku 14.
Bwana Muritu, umesikia?
Nimesikia.
Kutumia hizi bidhaa mapato yako yataenda juu.
Ndio.
Si hiyo ni jambo nzuri?
Nzuri sana.
Leo tumejifunza mengi na tunasema ni asanti sana Bwana Sami.
Karibu.
Leo tumejifunza mambo mengi sana na tumejifunza kwamba kuzuia ni bora kuliko kuponya. Kama Bwana Muritu hapa angeweka spacing kwa hizi nyanya zake, basi hatungekuwa na hii shida ya nyanya. Kama angefanya spraying kidogo, pengine hii shida ingekuwa imepunguka kidogo. Lakini kwa sababu hii shida iko hapa, tumeweza kuoneshwa na Bwana Sami jinsi ambavyo tuweza kutumia hizi products za Osho ili tuweze kupunguza hii shida.
Nyanya za Michael zina matatizo mengi. Sasa nina wasiwasi anaweza kuwa na moja kati ya kuvu hatari zaidi, bacterial wilt. Hivyo nimemwalika Rose, mtaalam kutoka Cropnuts, kuona kama anaweza kugundua kama nyanya za Michael zina huu ugonjwa. Mara tu bacterial wilt inapovamia mimea, Inaweza kuua mimea yote kwenye kivungulio kwa haraka sana. Kuzuia, mkulima atafanya nini?
Okay, kitu ya kwanza mkulima anatakiwa kufanya ni kuhakikisha mchanga yake iko safi. Na atahakikisha aje iko safi, anaipeleka kwa lab kuangaliwa kama iko na ugonjwa. Kitu ingine ni kuhakikisha maji ambayo anatumia kwa kupea mimea, asipee mimea maji ambayo ajui kama iko na hii bakteria ama haina. Kitu ingine ni kuhakikisha kama hizo vitu anatumia hapa na pale zimeoshwa na zimewekwa ndani ya jik hiyo 1% na iko safi. Kama ni viatu, kama ametembea mahali, ahakikishe amesiosha vizuri chini. Kama ataingiza nazo kwa greenhouse, akanyage hiyo jik 1%, hii pia itatusaidia kupunguza hii shida. Na hakikishe greenhouse yake ama shamba lake halina kwekwe, liko safi.
Kupata bidhaa katika eneo lako, Cropnuts wana tovuti itwayo shambaza.com. Kwenye kurasa elekezi andika neno shambaza.com. Utaona kijisanduku pembeni kushoto ambapo utaandika swali lako. Kwa mfano, leo tutaandika bacterial wilt. Alafu bonyeza tafuta upande wa kulia. Alafu tafuta suluhu unayohitaji na utaona habari kuhusu bidhaa na nambari ya simu ya muuzaji moja kwa moja. Pia kuna njia mbadala ya barua pepe. Jaza tu taarifa zako na muuzaji atawasiliana nawe. Yote kwa hisani ya shambaza.com. Haya basi, tuende tuangalie kama mimea yake Bwana Michael iko na bacteria wilt. Kuna kipimo rahisi cha bacterial wilt ambacho kinaweza kufanyika shambani. Siku zote tumbukiza miguu yako kwenye kiosha miguu chenye dawa wakati wa kuingia kwenye kivungulio, na kabla ya kushika mimea, safisha mikono yako na sabuni ya kukinga bakteria au viini. Kisha tembea shambani kwenye mimea ukiangalia mimea ambayo inaweza kuwa imeathirika. Dalili za mwanzo ni pamoja na kunyauka kwa majani ya juu. Kama utaona mmea wenye ugonjwa, kata sehemu ya shina kutoka chini ya mmea na weka ndani ya mfuko. Na usisahau kuepuka kusambaza ugonjwa. Tibu kifaa chako cha kukata kila mara ukiendelea kukata. Peleka sampuli kwenye eneo safi mbali na mimea. Utahitaji birauli ndogo na kiasi cha maji.
So kitu yenye unatakiwa ni kukata hiyo mmea uko chini ya stem. Unakuja unaweka maji kwa glass ambayo ni clear.
Naona glass tumetengenezewa na Karisa hapa.
Hii ni mzuri.
Mzuri.
Alafu unakata ka stem kadogo, unaka suspend, unakahangisha kwa maji. Kasiingie ndani, kwa sababu kile kitu ambacho tunataka ni ile bakteria ikitoka na chini kwa maji itateremka, utaona inakaa kama maziwa.
Okay.
Kama dakika 5 ama dakika 2 unaweza anza kuangalia uone kama kunayo. Kama bakteria iko mingi itaanza kutoka haraka sana.
Kama hakuna tutaona kitu.
Kama hakuna utaona chochote.
Michael, unaona kitu chochote hapo ndani?
Hapana, hakuna kitu chenye kinaonekana.
Ni safi kabisa. Hakuna maziwa maziwa. Sasa basi Michael, mimi naweza kuambia kwamba nyanya zako hazina bacteria wilt. Kuhakikisha kamili, unaweza kutuma sampuli ya mmea kwa Cropnuts kwa ajili ya kupimwa. Kwa hivyo tumejifunza jinsi ya kutambua mnyauko wa nyanya au bacterial wilt
na jinsi ambavyo tuweza kuzuia late blight au kuchomeka kwa nyanya. Lakini kwenye hili shamba Michael Muritu ndio mtaalamu haswa.
Haya basi, tukamuuliza tupatie wazo lake moja muhimu la ukulima.
Jambo ambalo ningependa kuambia wakulima wenzangu ni kuhusu biogas. Biogas ambayo niko nayo ni yenye nimejitengenezea mimi mwenyewe. Hii biogas ukiwa na ng'ombe wawili wataweza kukupatia samadi ambayo inatosha kwa matumizi yako ya nyumbani. Unaweza pata gas ambayo inatosha kupika kitu kama hata githeri ambayo inachukua muda mrefu. Na pia hata kukiwa na baridi bado unapata gas ambayo inatosha kwa matumizi yako ya nyumbani.
Umeona hiyo?
Kazi mzuri sana. Yeye mwenyewe ndiye amejijengea na pia kusimamia bomba lake la biogas.
Naam.
Haya basi, baada ya mapumziko,
Jinsi ya kuweka ng'ombe wa maziwa wasafi na wazalishaji.
Na chakula cha kuku wa kienyeji kwa ajili ya faida kubwa.
Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tupo kaunti ya Kiambu na tumewatembelea Michael na Pauline Muritu.
Tumeona namna kuzuia wadudu wavamizi kwenye kivungulio
na jinsi ya kuepuka kupata kuvu la bacterial wilt.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu usafi wa ng'ombe wa maziwa
na uboreshaji wa kuku wa kienyeji.
Haya basi, twende kazi.
Tuangoja nini?
Tuonane Karo.
Haya.
Barasa ni mtaalam kutoka Unga. Wametambulisha mfumo mpya wa lishe unaolengwa kuku wa kienyeji. Kinaweza kuwa kile anachohitaji Michael kubadilisha kuku wake kienyeji kuwa biashara ya kufana. Sasa kama mtaalamu ulijionea yapi?
Changamoto ya kwanza, kuwa kwa nyumba nzuri na kuna uwezo mzuri, lazima angalie kwanza usafi. Nimeona cobwebs ni mingi kwa roof, chafu chini, vyombo vya maji ni chafu, maji yenyewe ni chafu. Lazima Mike afanye usafi kwa nyumba lake ndio aweze kufanikiwa, kwa sababu kuku lazima akae pale pasafi.
Sasa Bwana Baraza, ona kama ndoto yake Bwana Michael inaweza timika.
Inaweza timika. Hii nyumba yake ni nyumba mzuri na kuweka kuku 200 inawezekana, kwa sababu nyumba yake ukipima nafasi yake ni space yake ni 200 feet square. Inatosha kabisa.
Aha.
Bora tu akisha chukua chumba ni safi na pia analisha vizuri na anazuia magonjwa vizuri.
Haya. Hivyo kumbuka, kuku moja kwa kila nafasi ya futi mraba kwenye banda la kuku. Lakini aina gani ya faida atakayopata Michael kutoka kwa kuku wake 200?
Kuku moja unauza kwa soko kama 1000 kuku moja aliyokomaa. Na ukiuza kuku 200 utapata pesa ngapi? Ukiuza utapata 200,000 kwa kuku 200. Na ukitoa vitu zingine kama chakula, ufanyakazi, madawa, utabaki na pesa mzuri na utakuwa mkulima walio na furaha.
Haya basi, lakini hayo yote lazima yatimike ikiwa Michael atazingatia kuwapatia lishe vizuri.
Lazima Michael.
Sasa Bwana Michael, kuku wako unawapa lishe aina gani?
Okay, lishe yenye huwaga nawapatia ni mabaki ya chakula ile tunakula ikibaki, na saa zingine nawapea chakula ya ng'ombe.
Sasa Bwana Baraza, kuku wa kienyeji wanafaa kupewa chakula kwa mpangilio mgani?
Mahitaji ya kuku inabadilika anavyokuwa. Na Unga Farm Care imekuja na chakula cha kuku kilicho na madini mzuri na protini mzuri na nguvu ya kutosha, cha kifaranga, cha kuroa na cha lea, ule kuku anakupa mayai.
Kupeana chakula cha kienyeji kinacholenga awamu tatu tofauti, vifaranga, kuku wanaokua na wanaotaga, huongeza uzalishaji wa mayai na huongeza uzito wa kuku. Kutoka siku ya kwanza mpaka mwisho wa mwezi wa pili, wape Fugo Kienyeji Chick Mash. Hiki kinajenga umbo la mwili. Kifaranga anapasa kula kilo 2 ndani ya wiki 8. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka wakati wa kutaga, wape Fugo Kienyeji Growers Mash. Hiki kinasaidia kuku kupata uzito na kuhamasisha utagaji wa mapema. Kuku mmoja atakula takribani kilo 7 za Growers Mash kwa ujumla. Kutoka utagaji unapoanza, wape Fugo Kienyeji Layers Mash. Hiki kinasaidia kuongeza uzalishaji wa mayai na kuboresha kiwango cha ubora. Wape gramu 140 za Layers Mash kwa kila kuku kwa siku. Mimi naona kazi tuko nayo nyingi hapa. Hivyo kitu cha kwanza tunahitaji kufanya ni kusafisha banda la kuku. Kama Michael anataka kuweka kuku hapa ndani, kunatakiwa kuwe huru kutoka kwa wadudu na magonjwa. Pia anahitaji kuhakikisha na sehemu tofauti kwa ajili ya hatua tatu za kuku. Moja kwa ajili ya vifaranga wadogo wanaokula chick mash, nyingine wanaokula growers mash, na moja ambao watalishwa growers mash. Lakini muda unayoyoma, banda la kuku linahitaji kusafishwa na siku yetu karibuni inaisha. Bwana Karis, unaona kama utachukua muda gani hapa?
Ndio Tony. Masaa mawili ama matatu.
Hatuna masaa mawili ama matatu, dakika moja Karis, dakika moja.
Sawa.
Dakika moja.
Haya.
Dakika moja.
Natumaini bado tuna muda wa kukutana na mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo, John kutoka Coopers. Ataenda kutupa baadhi ya ushauri upande wa ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wanahitaji sehemu safi, sawa hata na kuku. Banda chafu la ng'ombe linaweza kusababisha mastitis, ambao ni moja ya sababu kubwa za ng'ombe wa maziwa asiyezalisha na utoaji mdogo wa maziwa.
Kama banda la ng'ombe linawekwa safi na huru kutokana na uchafu, wakulima wanaweza kulinda ng'ombe wao na kuongeza faida zao. Hivyo basi, hebu tuone John ana lipi la kusema.
Likiwa chafu hivi, utakuwa na shida mingi. Kwanza unaweza pata ugonjwa wa kiwele ambao tunaita mastitis. Ng'ombe ikiwa mgonjwa, utapata gharama ya kutibu huyo ng'ombe. Utapata withdrawal period. Wakati ng'ombe anatibiwa, kuna zile siku hutauza maziwa, utapoteza maziwa, na pia unaweza lazimishwa kumuondoa kwa shamba lako kama hajakupa ile faida unafaa kupata. Kwa hivyo ni gharama kubwa kwa ugonjwa wa mastitis.
Nimewahi pata ugonjwa kwa ng'ombe wangu huo wa mastitis kwa mara kadhaa. Ningewezaje kujizuia kupatana na huo ugonjwa?
Uweke kwa akili yako, ugonjwa wa kiwele ni ugonjwa wa uchafu. Kwa hivyo mbinu zote za kuweka zizi liwe safi ndizo tunapigana nazo. Unaosha ama una disinfect kila wiki na dawa ambayo inaweza ua viini vyote ambavyo vinaleta ugonjwa wa mastitis. Na ile dawa mzuri ni dawa ya Cupacide.
Hivyo basi, ni muda wa kuanza usafishaji mwingine. Hatua ya kwanza ni kutoa samadi. Kisha kuongeza maranda kwenye vyumba vya ng'ombe ili waweze kupumzika kwenye sehemu safi na kavu. Na mwisho, nyunyizia Cupacide kuua vijidudu ambavyo husababisha mastitis.
Hii inaua bacteria.
Sawa.
Utaweka mililita 40 kwa lita 20 za maji na utakuwa umejikinga kwa hiyo wiki yote. Pahali ng'ombe wanalala, pahali wanatembea na hivyo karibu na feeding troughs. Namna ya pili ni wakati ng'ombe anakamuliwa, unaosha kiwele. Ukichanganya ile maji ya kuosha ikiwa warm, unachanganya na dawa ya Mastrite.
Tumia Mastrite kuua vijidudu kwenye kiwele cha ng'ombe. Usichanganye kitambaa cha ng'ombe mmoja na kutumia kwa ng'ombe mwingine. Kuchanganya kitambaa kinaweza kusambaza uchafu wowote au ugonjwa unaoweza kuwa hapo.
Unapokamua unatumia mafuta. Inaitwa Cooper Milking Salve. Hii iko na dawa inaitwa lanolin na dichlorophene. Hii inalainisha matiti na pia kwa kawaida inaweza tibu kama titi limechakaa kidogo.
Baada ya kusafisha banda kwa Cupacide, kusafisha kiwele kwa Mastrite na kulainisha chuchu kwa mafuta ya kukamulia ya Cooper's Milking Salve, unaweza kuanza kukamua kwa usalama. Kwa kawaida, hili halitakiwi kuchukua zaidi ya dakika 8.
Pia ukimaliza unaweka teat dip. Itakupea kinga kwa masaa kama 12.
Hivyo basi, banda letu la ng'ombe limesafishwa vizuri. Sijui Tony naye anaendeleaje na banda la kuku? Inaonekana kuwa banda la kuku liko karibu kuwa tayari pia. Kuku pia wanahitaji maranda kutembea juu yake, na ni wazo zuri kunyunyizia viuadudu hapa pia, ili uweze kukwepa wadudu na magonjwa kuingia kwenye banda lako la kuku. Hebu tuone nini anachofikiria Michael.
Bwana Michael, sasa waonaje?
Naam. Iko sawa kabisa.
Mabadiliko tele.
Kabisa.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Aha. Vizuri sana. Haya yote ni kazi ya siku moja kwa timu ya Shamba Shape Up.
Michael na Pauline, the Muritos.
Naam.
Sisi tumefurahi kukua hapa.
Ndio.
Umejifundisha yapi?
Okay, nimejifunza mambo mengi. Sana sana haswa nimepata kujua namna naweza jua kwamba mimea yangu imepata ule ugonjwa ambao ni hatari sana unaitwa bacteria wilt. Pia nimejifunza venye naweza safisha kiwele cha ng'ombe yangu ili kisipatwe na ule ugonjwa pia mbaya sana unaitwa mastitis kwa kuweka usafi kabisa kwa ng'ombe wangu. Kwa hivyo natumai mkikuja tena mtapata hiyo mambo yote iko sawa.
Kwa hivyo tukija tena tukuta ng'ombe wengi.
Mkirudi tena mtapata ng'ombe wengi, nyanya, maziwa zote zitakuwa
maziwa tele, nyanya nyingi, kuku wengi, mpaka nichukue 10.
Kuku nyingi,
Sawa sawa.